Na haya ni kwamba kwa mara nyingine tena Rais William Ruto ameelezea tukio la Shakahola kama tendo sawia na ugaidi. Rais akielezea haya katika mahojiano na wanahabari hiyo jana, amesisitiza kuwa wote walioshiriki katika maovu hayo hawatakwepa sheria. Ruto ameahidi kuwa serikali yake itafanya uchunguzi kubaini kiini cha maafa ya watu zaidi ya 200 huku Shakahola. Audrey Cherotich anatuletea taarifa hiyo.
Na hamjambo wa Kenya, jina langu ni Nancy Okware kutoka kwenye shirika la
Baada ya Rais Ruto kufanya mahojiano hapo jana na vyombo vya habari akielezea mustakabali wa nchi, suala la maafa ya halaiki yaliyotokea huko Shakahola lilikuwa mojawapo ya hoja alilojadili, akiomba msamaha kwa Wakenya.
Hapo kumetokea makosa na siwezi kusema ya kwamba kuna vile tunaweza kukwepa lawama. Tuko na makosa, na kwa sababu kuna makosa, ni vizuri tuwaombe Wakenya msamaha kwamba jambo hili lilitendeka tukiwa na serikali. Nikishasema hivyo, huyu bwana Mackenzie na wenzake alishajulikana kwamba kuna jambo lenye dosari anafanya. Ameshikwa akapelekwa kotini, kotini ikamwachilia. Ameshikwa tena akapelekwa kotini, kotini wamemwachilia. Hii safari sasa ameachiliwa, ndio amekuja sasa akaongoza haya maovu akitumia dini.
Rais akielezea mikakati ambayo serikali yake inatumia kufikia ukingoni mwa swala tata la Shakahola kwa kina, alitaja kuwa tayari tume ya uchunguzi ya utumishi wa mahakama JSC imeanza kufanya uchunguzi kubaini jinsi uhalifu huo ulitekelezwa na ni nani alizembea kazini, washirika wa Mackenzie ni kina nani, na je, ni vipi makaburi hayo yalichimbwa pasi na watu kujua. Vilevile, jopo kazi lililobuniwa na ambalo wahusika ni viongozi wa kidini wana jukumu la kubaini mapungufu katika mifumo ya kisheria, kitaasisi na utawala ambayo imeruhusu makundi yenye itikadi potovu ya kidini kutoa mapendekezo ya jinsi umma wanavyoweza kuripoti kesi kama hizo. Tume hiyo pia itabuni mapendekezo kuhusu viwango na mahitaji kwa mashirika yote ya kidini na viongozi wao ili wajisajili na kuruhusiwa kufanya kazi. Rais Ruto alisisitiza kuwa vitendo vya mhubiri Paul Mackenzie ni sawia na ugaidi, huku akiwahakikishia Wakenya serikali yake itavumbua kiini cha donda sugu Shakahola.
The promise that I am giving to the people of Kenya is that we will get to the bottom of this matter.
Haya yakijiri, mahakama ya Mombasa imeamua kuwa akaunti za benki na runinga ya mhubiri Ezekiel Odero zitasalia kufungwa, Jaji Olga Sewe akikubaliana na uamuzi wa wiki jana uliotolewa na mahakama ya Milimani ya Nairobi. Audrey Cherotich, runinga ya Look Up.